Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tazungumzia hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pale Mtume aliposema ithnani la yanzuru ilayhima yawma alqiyama, watu wawili Allah subhanahu wa ta'ala atawatazama kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Namba moja, qati'u rahim, mwenye kukata undugu. Nini maana ya kukata undugu? Kukata undugu maana yake kuacha kumpitia ndugu yako wa damu, mdogo wako, ama katika ukoo wako ule kuto kuwatembelea kwa matatizo kidogo, mligombana kidogo, kisha unawakata undugu kwa wewe sio jamaa yangu, wewe mimi na wewe basi, ikawa uwatembelei, utoe misaada, watu wanaumwa, watu wanahangaika, wewe unapita pembeni, hutaki kuwatembelea ndugu zako kwa chuki, kwa kuwa mligombana siku moja, basi wewe unakata undugu kabisa. Jambo kama hili halitakiwi katika dini yetu. Kigombana ni kuelewana na kupitiana. Sheria ya dini yetu ya Kiislamu inatutaka sisi tuwe tunatembeleana na tunaelewana, tunaongea maneno yaliyokuwa vizuri kabisa na jamaa zetu. Wa pili, ajaru soi, na jirani mbaya. Kuna jirani mwingine hapendi kuishi na jirani na mwenzake kwa maelewano, chuki, kwa kuwa mwenzake ana maendeleo, atamchukia, atamfanyia vitimbwi, atamtukana huyo, atamsengenya huyo, atamkosesha jirani yake amani, ataenda kwa waganga kumfanyia ushirikina huyo. Huyu hatotazamwa katika jicho la rehma na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mwenye kukata undugu, manake rahimi maana yake ni kukata, ni ndugu. Rahimi ni ndugu, maana yake ni ndugu tena wa damu. Na jirani, jirani mbaya na mwenye kukata undugu. Allah subhanahu wa ta'ala hawa siku ya Kiyama hatowatazama kwa jicho la rehema. Ndugu zangu Waislamu, tupendane, tuheshimiane, tutembeleane na jamaa zetu na tuishi na majirani zetu kwa upendo na amani. Sisi sote ni Waislamu, njia yetu ni moja na safari yetu ni moja. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe miongoni mwa wenye kupendana. Assalamu alaikum warahmatullahi.